No.
And thank you kwa kutu bless.
Asanteni sana sana sana.
Si tunaanzia wapi? T.
Tuanzie na kilichowaleta tena huko.
Kichwa hapo.
Moja kwa moja straight to the point.
Moja kwa moja. Utaki kwenda pengine pengine.
Utarudi lakini tuanzie hapo. What's up?
Bwana kikubwa hicho.
What's popping?
Yeah.
Bwana safi brother.
Ngoma.
Kikubwa ni nini?
Yeah. Kikubwa mimi kilichonileta hapa bwana ni I Wish. Na track mpya inaitwa I Wish. Ina chupa jipya. Kwa hiyo nimekuja kuibless pia, nikasema nikifika hapa itakuwa imefika mahala sahihi kabisa.
Karibu sana Kusah.
Yeah, asante sana.
Nimesikiliza I Wish ilikuwa jana. Narudi zangu home kwenye gari nikaingia playlist nikaona ngoma I Wish nikapress. Nikajua ni ngoma fulani ya Marekani.
Oh, really?
Sianza ile jina I Wish. Kusikiliza nikasema, say bro, imenyosha huko.
Kusah.
Mbona kama hatari sana. Nikaisave nikaiadd kwenye playlist yangu.
All right.
Bwana, shukrani sana bro.
Yeah. So it's a good track.
That's nice.
Yeah.
Ni nini ambacho ulikuwa unajaribu kuexpress kwenye I Wish?
Kwanza kabisa kwenye I Wish nilikuwa nataka kubadilika na kuleta sound mpya. Lakini pia nilikuwa nataka kuboresha sana katika uandishi, kwa sababu ukisikiza I Wish ni ngoma ambayo inaweza kukaa kesho, kesho kutwa na mtondogoo.
Yeah.
True that, true that.
Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nataka nilete sound mpya, lakini pia nionyeshe watu katika kipawa changu cha kuandika pia.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ilikuchukua muda gani kuiandaa hii ngoma? Kwa sababu uandishi nahisi I take it as sio kazi rahisi jamani. Kama unahisi ni rahisi, jaribuni kuandika kanyimbo kamoja tu ndo mtajua ugumu wa kuandika nyimbo.
Hamna. I Wish nimeandika dakika 45.
Yalla.
Nyimbo nzima, dakika 45. Yaani nyimbo nzima. Sababu nakumbuka nilienda studio kama saa 12 afu tumefika umeme ukakata.
Okay.
Ukarudi kama saa 5 usiku hivi. Kwa hiyo nilikuwa na haraka ili niende nyumbani pia.
Okay.
Kwa hiyo nikaekwa beat pale, nikawa na freestyle tu vingine pale. Baada ya dakika 45 nikawa nimemaliza nikaondoka.
Na ni ngoma kali.
Oh, yes.
Mzee mwenzangu, what's popping?
Ah, mi bwana nimekuja na kuna mabegi yangu yapo nje hapo.
Yes.
Kuna sehemu nahamia, kwa hiyo sasa hapa nimekuja kupita kwanza nitoe taarifa au niage. Kwa hiyo nahamia zangu.
Unahamia wapi?
Nahamia Weusi.
Weusi. So unahamia, walikupa invitation ama umeamua tu kujialikisha?
Urusi.
Hodi.
Weusi.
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 What's popping?
Nimetoa ngoma inaitwa Nahamia Weusi. Almost 2 weeks hivi.
True.
Yeah, kwa hiyo nimekuja pia kuongea na wana East Africa kuhusiana na hiyo ngoma pia. Yes, kwa sababu watu wanataka kujua vitu.
Niki na watu wa Weusi pia wameongea maoni yao kuhusu hii ngoma. Natamani kujua kwa upande wao, ukisikia comments zao kuhusu hiyo ngoma, how do you take it? Is it the feedback ambayo ulikuwa una expect ama ilikuwaje?
Yeah, ziko positive japokuwa siku expect zote ziwe positive.
True.
Nitegemea kuna zingine zitakuja negative sababu sio wote pia watakubaliana au watapendezwa wanachokifanya. Lakini zimekuja nyingi positive kwa sababu Jinako ameleta positive, Nikki ameleta positive, Lodais ameleta positive.
Niki.
Sijasikia comment ya Joe, lakini nadhani niliona interview moja ameongelea, so he is positive too.
Yeah.
Lakini mimi nilitegemea pengine kuna wengine wanaweza wakaichukulia negative na kuichukulia positive, mimi iliniaminisha kuwa ni ushindi kwenye ambacho nimekifanya, kwa sababu maana yake ni kuwa wame appreciate.
Okay. True.
Yeah, kwa wasinge appreciate kwamba labda huyu jamaa anatuzingua tu au anatung'onga au anafanyaje, pengine wasinge deal nayo, lakini kwa sababu wameona he is real na ametupa compliments ambazo tunastahili kuzipata.
Ilikuwa ni surprise ama uliwaandaa before?
Surprise, hakuna ambaye anafahamu kabisa.
Surprise.
Yes.
Wakikwambia leo bwana njoo tu Weusi.
Karibu.
Kwa
Wakajibu haya, karibu.
mara nyingi nasema kufanya kazi na mtu ni kulingana na tunasema nini, maslahi. Ni maslahi. Kwa mfano akiniambia bwana amia Weusi, mimi nilifanya as wimbo kwa sababu kuna vitu nitaka ni address mule ndani, ndio maana title ikawa hivyo.
True.
Haikumaanisha kabisa kwamba jamani ndo naenda zangu au tumeshaongea chochote.
Yeah.
Kwa hiyo mfano kama kweli wao wanasema tunataka uhamie huku, maana yake tunaangalia maslahi as kama anavyohamia kwenye kundi lolote tu.
Vipi Kikosi Kazi? Uliwa surprise na wenyewe na hii ngoma au
Na walikuwa surprised pia. Yaani sikutaka mtu yote afahamu zaidi ya mimi na producer na dada aliyefanya chorus anaitwa TK Nendeze.
No.
Basi.
Nyinyi risky.
wameichukuliaje?
Some are positive, some are negative, lakini mwisho wa siku sababu nilikuwa ni maamuzi yangu, nikasema nilitegemea positivity na negativity vile vile.
Yeah, true. I was like, I think ulikuwa open kwa ajili ya hawa wawili.
Kwa hiyo haikunishtua. Yes.
Alright, so mbali na Weusi, unahisi pia ni kundi gani lingine ambalo unalipa respect kwa hapa Tanzania?
Naam.
Rostam, they are doing good pia.
Okay?
Naona BOB micharazo kama wamepoa kidogo hivi. OMG nao ndio kama hawa. Kwa hiyo nadhani labda ni Rostam,
Yani.
Yeah.
Weusi, they are doing good sasa hivi. Yeah.
I wish ukisema umbless mtu utambless nani na I wish, au ni nani ambaye ulikuwa unamfikiria kumbless hii ngoma?
Mimi ngoma nimeandika kwa ajili ya mashabiki zangu wote, lakini tu kwa sababu nipo kwenye mahusiano pia, nikamwambia ni mbless mtu, nitambless mama mtoto wangu.
Inajaa. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, lakini ni kwa ajili ya watu wote.
Mama watoto wako.